Waswahili husema kovu la usoni linaonekana na watu. Yaani kipindi unapita unatembea, watu ndio wanajua yule pale ana kasoro pale usoni. Na ubinadamu wa mtu ni utu. Swala zima la kuita hapa ni kwamba umekuwa mlevi wa kupindukia. Yaani kila sehemu wewe ni cha pombe, cha pombe, cha pombe, na wewe kila sehemu wewe ni pombe, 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 pombe. Hiyo tabia kakaangu haifai. Kwa hiyo sijajua una matatizo gani, lakini pia mficha uchi hazai. Shida nini kakaangu?
Dogo wangu, usilolijua ni sana usiku wa giza. Lakini pia wazee walituambia kuwa uyaone. Waliposema kuwa uyaone haimaanishi kwamba ni magorofa, bali kuyaona haya mauzauza ambayo yamejaa hapa ulimwenguni. Na mimi nayaona na nina imani nitaendelea kuyaona. Mdogo wangu, kinachoniumiza mimi ni mapenzi.
Shazi, kumbe umeolewa Shazi. Mbona hukuniambia kama umeolewa?
Mume wangu, yani hamna kitu yani, nakwambia hamna kitu yani. Yaani mimi nakwambia ukweli yani hamna chochote yani.
Brother, naomba unisamehe brother. Sikujua kama Shazi ameolewa.
Okay. Kijana, chukua nguo zako.
Lakini Gaza,
Najua watu nikiwaelezea hili swala inawezekana silibebe katika hali ya uzito sana. Sijawahi kuwaza siku moja nitakuja kuyaishi maisha haya, ila labda tu cha kukwambia mdogo wangu, huku niliko mimi na enjoy. Jenga picha mtu ambaye unayemwamini kwa kipindi kirefu, yani ambaye hukumjengea hofu yoyote kwamba huenda siku huyu mtu atakuja kunitengenezea mimi mazingira magumu, then yeye ndo anakuja kukupa kwamba uone dunia nzima mbaya na dunia nzima ikuchukulie wewe kama mwenda azimu usiyekuwa na thamani yoyote. Mapenzi Tamani tena.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Sisi hayo mapenzi tumeyakuta, hata nyimbo zinaimbwa kwa sababu ya mapenzi, filamu zinaigizwa kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo tunapaswa kujifunza, lakini pia moyo wako hauhitajiki kuwa moyo kama wa ibilisi au wa shetani. Unapaswa kusamehe na maisha mengine yaendelee kuliko jinsi hivyo ulivyo. Utamaniki, muda wote ukikuta umelewa, jamii inakuchukuliaje? Fanya ubadilike bwana kakaangu bwana. Haya mambo ulio yani tofauti kabisa na jinsi ulivyo. Uendani. Ah,
Mdogo wangu, huku niliko mimi na enjoy. Kwa kifupi, huku mimi ndio iliko faraja yangu. Huku mimi ndiko nakopata furaha yangu. Hivi labda huoni hata ninapokuwa njiani sina dalili yote ya huzuni, yaani sipati machungu yoyote, sina maumivu na furaha muda wote. Huoni? Niache huku.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Achana na tabia za kulevi, achana nazo kakaangu.
Mdogo wangu, narejelea kukwambia tena kuwa uyaone. Si una mke wewe? Utakwenda kuyaona na wewe.
Mimi nishaongea. Kama mwenye sikio utakuwa umeyasikia kwa makini na utakuwa umeyaelewa. Ila hiyo tabia kaka, acha. Jirani. Jirani. Samahani kakaangu. Vipi kaka? Mbona hivyo? Samahani kakaangu. Mke wangu amebana tumbo la uchungu. Lakini hiyo sio mbaya sana. Mbaya ni kwamba sina hata shilingi 100. Ndugu yangu. Hapa yenyewe leo ndo nilikuwa nimepanga niende kule juu, si unajua kazi zetu hizi, nikapambane pambane nipate angalau kidogo fedha, lakini ndio imetokea ghafla. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada wako ndugu yangu, naomba tafadhali unisaidie, maana ghafla imetokea kwa ghafla. Kaka, mimi na wewe tunaishi vizuri hapa, tulisaidiana mambo mengi sana, usijali kwa hili, tuko pamoja. Nipe dakika moja.
Tuliwapigia simu kwamba kuna mgonjwa yuko hapa, na kwa mujibu wa taarifa ambazo tunazo juu ya huyu mgonjwa wenu, alizirai, alipoteza fahamu njiani na wasamaria wema wakawa wamemsaidia. Tulipoangalia kwenye simu yake tuliona namba zenu ndo wamewasiliana na nyinyi mara nyingi zaidi. Sasa tukaona tuwapigie simu ili muweze kujua kwamba kuna mgonjwa wenu huko, lakini kwa bahati nzuri mmefika kwa wakati, ni jambo jema. Tatizo la mgonjwa alikuwa amezirai na kupoteza fahamu. Na hatukuishia hapo, kuna jambo lingine pia ambalo ni la baraka na neema pia. Mgonjwa wenu ni mjamzito.
Umesema ni mjamzito?
Ya, ni mjamzito. Kwa hiyo kwa ujumla ni wape hongera.
Sasa hivi mimba itakuwa ni ya nani daktari?
Kuhusu swala la ujauzito ni wa nani, sasa hilo ni swala la mama mwenyewe ndo anakuwa anajua. Labda tusubiri kwanza akae sawa, kisha tengamaa, basi nyie kama ndugu mnaweza kumuuliza na yeye atajua ujauzito ni wa nani.
Sasa tunaweza kumuona?
Ya, mnaruhusiwa kumuona.
Asante.
Sawa.
Nashukuru.
Karibuni sana.
Kaka, unawezaje kumwacha mgonjwa katika hali hiyo?
Umesahau shingo anafanyia yule? Eh? Umesahau shingo anafanyia eh?
Kaka, mimi mbona tayari kashaniomba msamaha. Alafu kumbuka na kiumbe chako. Please kaka, nakuomba usijaribu basi kumwacha mwenyewe. Nakuomba kakaangu.
Siku zote maisha yamekuwa kama vitendawili. Baba yangu aliniambia, mwanangu, sasa umekuwa. Sasa naanza kujua maana.
Sitarudia tena. Mimi nateseka. Tazama mimi nashindwa kulala.
Kuna jambo lingine pia ambalo ni la baraka na neema pia. Mgonjwa wenu ni mjamzito.
Kaka, mimi nataka tena msamaha. Alafu kumbuka na kiumbe chako.
Mwanangu, kwenye hii dunia kuna watu wanapitia changamoto nyingi na kushindwa kufanikiwa kwa sababu ya kuzitelekeza damu zao, na wao wakidhani wamerogwa au wana mikosi. Na kusii mwanangu, unaenda kuyaanza maisha nje na hapa nyumbani kwangu. Tafadhali usije ukakataa mtoto wako, ni dhambi, na ukifanya hivyo hauwezi kufanikiwa, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kufanikiwa.